Mhandisi Mgeni Mwanga, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa. Niko hapa kwanza kushukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ujumla kwa uwezeshaji. Tunamshukuru kwa jinsi ya pekee anavyowezesha mkoa wetu wa Rukwa kuweza kuimarisha na kujenga miundombinu mipya mbalimbali. Tumeshuhudia katika mkoa wetu wa Rukwa kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea kuanzia miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya barabara na miradi pia ya mawasiliano. Kwa mimi nitaongelea hasa miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji ambao ametuwezesha katika mwaka huu wa fedha wa 22/23 ambao umetuwezesha kutekeleza miradi mbalimbali ambayo iko katika mkoa wetu inayohusu matengenezo na maendeleo na ujenzi wa barabara. Nikianza na upande wa matengenezo, katika mwaka huu wa fedha wa 22/23 serikali imetuidhinishia kiasi cha shilingi bilioni 16.6 ambazo katika hizo bilioni 13.3 tumetengewa kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara zetu, yani mtandao wetu wa barabara ambao una jumla ya kilomita 1250. Lakini pia tumeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za maendeleo kwa ngazi ya mkoa. Na tumeendelea vizuri na hadi sasa hivi utekelezaji wa kazi za matengenezo umefikia karibia 70% na mawasilisho ya fedha yameshafikia asilimia pia 70. Kwa hiyo tunaishukuru kwa hilo na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana kwamba Rukwa imeendelea kuimarika, Rukwa imeendelea kufunguka na hamna barabara ambayo imefunga katika kipindi hiki cha mvua. Pamoja na kwamba tulipata athari za mafuriko, lakini pale ambapo tulipata athari serikali imeendelea kutuwezesha na sisi tumetekeleza wajibu wetu katika kurekebisha miundombinu na barabara zote mpaka sasa hivi pamoja na hali ya mvua, lakini zimeendelea kupitika na wananchi wameendelea kufanya shughuli zao pamoja na usafiri bila kusimama. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni upande wa matengenezo. Lakini kwa upande wa miradi mikubwa ya kimaendeleo, mkoa wa Rukwa pia tumebahatika kupata miradi mikubwa ya kimaendeleo ya ujenzi wa barabara. Tuna miradi mikubwa miwili ambayo inaendelea. Mradi wa kwanza ni mradi wa kutoka Ntendo Muze mpaka Matundu wa kilomita 179. Lakini kwa kwanza awamu ya kwanza tumeanza na kilomita 25 kutoka Ntendo mpaka Kizungu ambao utekelezaji wake unaendelea. Gharama ya mradi huu ni bilioni 42.2 na mkandarasi tayari yuko site kuanzia mwezi Juni mwaka jana. Mradi unategemewa kutekelezwa katika muda wa miezi 18 na tunategemea mwishoni mwa mwaka huu itakapofika Disemba mradi huu utakuwa umekamilika na mkandarasi atakuwa yuko tayari kukabidhi kazi, na utekelezaji mpaka sasa hivi unaenda vizuri na serikali imeendelea kutuwezesha na mkandarasi mpaka sasa hivi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 4.3. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu sana kwa maana kwamba ni barabara ambayo inatuunganisha sisi Sumbawanga mjini huku juu pamoja na eneo la Ziwa Rukwa, bonde la Ziwa Rukwa ambao ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya uzalishaji, ni sehemu kubwa ya kiuchumi kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe pamoja na Katavi. Kwa hiyo utekelezaji wa barabara hii kutoka Ntendo mpaka kufika Muze itakuwa imefungua milango ya kiuchumi na hata shughuli za usafirishaji wa mazao kutoka sehemu za uzalishaji kufika maeneo ya masoko. Lakini tuna mradi wa pili unaoendelea wa kilomita 25 pia kutoka Matai kuelekea Tatanda ambao ni sehemu ya kwanza ya mradi wa kilomita 50 kutoka Matai kwenda Kasesya. Kasesya ni mpaka wa Tanzania na Zambia. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu nao ukikamilika pia utakuwa umefungua fursa za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa Rukwa na Tanzania kwa ujumla na majirani zetu wa Kongo.
Na barabara hii ina utekelezaji unaendelea, na yenyewe pia ilianza utekelezaji mwezi Juni mwaka jana 2022, na tunategemea utekelezaji wake ni wa miezi 15 na inategemewa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Na mkandarasi yuko site, kazi zinaendelea na tunaamini kabisa kwamba mradi huu utakamilika ndani ya muda, na tuna na fursa za kiuchumi na za kiuwezeshaji pamoja na za kijamii zitakuwa zimefunguka. Huo ni mradi wa pili. Lakini juzi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 tulishuhudia waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alituongoza katika zoezi la utiaji saini wa kiwanja chetu cha ndege cha Sumbawanga. Kiwanja hiki sasa kinaenda kujengwa katika kiwango cha lami. Kiwanja chetu kwa sasa hivi kiko katika kiwango cha changarawe na kina urefu wa kilomita 1, takriban kilomita 1.5. Lakini kwa uwezeshaji huu na haya maboresho ambayo yanaenda kufanywa, kiwanja hiki sasa kitakuwa na urefu wa jumla kilomita 1.75 na kitakuwa na uwezo sasa wa kuweza kutua ndege kubwa za saizi ya kati. Kwa hiyo tunategemea baada ya kukamilika kwa mradi huu, ndege za aina za Bombardier zitakuwa zinakuja, ndege za abiria. Kwa hiyo itaongeza pia uchumi wa mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo tumesaini mkataba juzi na tunategemea mradi huu utakamilika ndani ya miezi 18. Kwa hiyo itakapofika mwishoni mwa mwaka kesho 2024, tunategemea kwamba ndege zitakuwa zimeshaanza kutua katika uwanja wetu wa Sumbawanga, na tunaishukuru serikali kwa sababu ni pesa nyingi ambazo zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu, takriban shilingi bilioni 55.9. Kwa hiyo huo ni mradi wa tatu ambao unaendelea katika mkoa wetu wa Rukwa. Lakini ukiacha miradi hiyo miwili ya kitaifa ambayo iko katika utekelezaji, pamoja na huo wa kiwanja cha ndege ambao tunategemea utaanza utekelezaji muda mfupi ujao, tuna miradi mingine pia ambayo ni ya kitaifa na inaendelea kwenye hatua za usanifu. Tuna mradi wa kutoka eneo la Msangama na Manyere Katongoro mpaka Kipili Port ambapo usanifu wake umeshakamilika, kwa hiyo tunasubiri kutengewa fedha kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Tuna barabara nyingine ambayo tumeanza usanifu na iko kwenye hatua ya manunuzi ambayo ni kutoka Liazumbi kuelekea Kabwe, kwa maana kwamba itakuwa ni barabara ambayo inaunganisha barabara hii kubwa ya kutoka Sumbawanga kwenda Mpanda kuelekea bandari yetu ya Kabwe. Kwa hiyo usanifu uko kwenye hatua ya manunuzi. Kwa hiyo hatua ya manunuzi ikikamilika, mhandisi mshauri ataingia kazini kwa ajili ya kufanya usanifu na baadaye hatua nyingine za utekelezaji zinaweza zikaendelea. Tukiachia hiyo miradi, lakini tuna mkakati wetu wa kuboresha pia Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, na tumeanza na maboresho hayo katika kuboresha usalama wa watumiaji pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wanaishi pembeni ya barabara zetu. Mkakati wetu wa kwanza tumeanza kwa kufunga taa za barabarani. Kama mnavyoona eneo la Sumbawanga, barabara sasa hivi barabara yetu karibia kilomita 12 tumeshafunga taa za barabarani, na eneo lile la kona ya NMB tumeshafunga pia taa za kuongozea magari. Na katika mwaka huu wa fedha mpango wetu bado unaendelea, tumeendelea kufunga taa katika makao makuu ya wilaya. Tumeanza na makao makuu ya wilaya Kalambo, eneo la Matai tumeshaanza kufunga, tumeshaanza kusimamisha nguzo, bado kufunga tu panel pamoja na balbu. Pia tumefunga eneo la Namanyere, makao makuu ya wilaya ya Nkasi, na kwenyewe tunafunga taa za barabarani. Katika mwaka huu pia tutatekeleza mradi huo wa kufunga taa katika maeneo ya miji yetu midogo midogo. Tutafunga taa katika eneo la Kirando, eneo la Kabwe, na eneo ile la Ziwa Rukwa tutaanza na Muze, tutafunga Mtowisa, tutaenda Ilemba na Kiliamatundu, na kazi zote hizo zitatekelezwa katika mwaka huu wa fedha wa 22/23, na maeneo mengine tutaendelea mwakani wa 23/24. Kwa hiyo mpaka itakapofika mwezi wa sita mwaka huu tarehe 30 mwezi wa sita, hiyo miji ambayo nimeitaja yote itakuwa taa zinawaka na wananchi watakuwa Wako salama zaidi. Na hapa Sumbawanga nafikiri mmeshaona kwamba ikifika jioni, ikifika usiku, mitaa yetu, barabara zetu ziko salama na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao hata usiku. Hasa wakina mama wajasiriamali wameendelea kufanya shughuli zao na biashara nyakati zote za usiku. Kwa hiyo wako salama na wanafurahia huduma hii ya serikali. Kwa hiyo tunaishukuru kwa kweli, tunarudia tena naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji huu, na najua wenzetu wa miundombinu nyingine nao wamewezeshwa kama sisi tunavyowezeshwa na tumeendelea kutekeleza. Tunashukuru sana.